Machi 2 mwaka 1900, mti huu uliopo kijiji cha Tsudini hadi sasa ni kumbukumbu muhimu kwa jamii ya Old Moshi, mti ambao ulitumika kuondoa uhai wa Mangi Meli na wenzake nane kwa kuwanyonga na kuacha kumbukumbu mbaya kwa jamii ya kabila la Wachaga. Kutokana na hali hiyo, jamii zinazozunguka maeneo ambayo yalikuwa chini ya Wajerumani umeanzisha mchakato wa kuihusisha historia katika maeneo hayo ili itumike kuwaletea maendeleo, kama anavyoeleza Aika Makendera, mwenyekiti wa Kilimanjaro Heritage Society.
Kulikuwa na project moja ya kutafsiri vitabu vya Guttmann kutoka Ujerumani, Kijerumani kwenda Kiingereza kwenda Kiswahili. Na vingine Dr. Bruno Guttmann, Reverend Bruno Guttmann aliandika kwa lugha ya Kichaga, kuvitafsiri kwenda Kiingereza, kuvitafsiri kwenda Kiswahili. Kwa upande mkubwa hii project ilifanywa na Tübingen Partnership Association, pia wakishirikiana na Dr. Valence Silayo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sisi KHS, Kilimanjaro Heritage Society, tulishirikiana nao kuhakikisha hii project imefanikiwa. Tuliweza tukaiwakilisha kwa wananchi, na tulikuwa na ugeni mkubwa wa naibu waziri wa Uingereza, wa naibu waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, Mama Katja alikuwepo, na mabalozi mbalimbali wa Tanzania na wa nje ya nchi.
Kilimanjaro Heritage Society ikawakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi katika jamii ya watu wa Old Moshi pamoja na raia wa Ujerumani kutoka miji ya Tübingen na Kiel wakiongozwa na Hartmut Hughes.
Perhaps I will go, I think, 4 days back.
Ni vizuri kurejea siku 4 nyuma ambapo tulifanya tukio jingine ambalo lilikuwa ni kwa habari ya mchungaji Guttmann ambaye alikuwa ni mchungaji wa nyuma zaidi au wakati wa nyuma zaidi ambaye aliishi pale Kidia.
So we had
Na huyu mchungaji aliandika maandiko mengi kwa habari za Wachaga na akasema hii ni zawadi kwa Wachaga watu wa Kilimanjaro. Lakini lengo la kufanya siku hii au hafla hii au washa hii ni kwa ajili ya kuanza na kushirikiana na KHS, ni kwa ajili ya sasa kuitaka KHS iweze kutafsiri kwa habari ya yale mengi yaliyokwisha kufanyika na watu wengi huko nyuma, sio wale watu wa kale tu, lakini pia kuweza kutafsiri ni nguzo gani zinaweza zikatumika na kutengeneza maana tofauti ili taarifa hizi au maono haya ya kale yaweze kuisaidia jamii katika maono mengine tofauti na upeo mpana zaidi.
But to talk about the knowledge and to make this knowledge fruitful for the future.
Steven Shara ni mmoja wa wanachama waanzilishi wa taasisi ya Kilimanjaro Heritage Society. Hapa akaweka wazi malengo ya taasisi hiyo, huku kiongozi wa ukoo wa Moshi Harrison Moshi akieleza namna ambavyo wanashirikishwa katika mchakato wa utunzaji wa historia ya babu yao.
Sasa hii society iliundwa tu kama taasisi tu ya kijamii yenye lengo la kuweza kutunza historia ya hapa ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni broad, sio yani kwamba hapa ndo shina ndo mizizi yake imetokea hapa, lakini iliundwa kwa ajili ya kukava area yote ya Kilimanjaro. Sasa hapa sisi tulipo, kama unavyoona, kama leo hivi kuna wadau, kuna watu kutoka serikalini, afisa utamaduni yule yupo hapa, kuna wanaita kwa Kiingereza attaché wa serikali ya Ujerumani ambaye anasaidia katika kuonyesha kwamba hili jambo linatokea, kwamba kuna kuwepo na sehemu ya kutokana na mambo mengi yaliyotokea hapa Kilimanjaro, especially hapa Old Moshi, kwamba kuna kuwepo na sehemu ya kumbukumbu ambayo itaweza kuhifadhi na pia na kutoa elimu kwa wageni na wananchi.
Sisi tuna utamaduni wa kukutana kwenye ukoo kila mwaka mara moja. Kwa hiyo likatokea wazo kwamba kuna mambo ya zamani sana ambayo sisi hatuyajui na yamekuwa tu kwenye historia. Je, tunayapataje au tunayafahamuje? Ndipo tukaanza kutafiti ni nani atatusaidia. Kwa hiyo tulipokuwa tunatafuta nani atatusaidia, tukapata hichi kikundi cha KHS ambacho tayari wao walishajiandikisha na wako wamejiandikisha tayari, serikali inawatambua. Kwa hiyo tukaona, na kwa sababu ni ndugu zetu pia, wengi ni wanaukoo pia, ni familia, tukasema basi tuwape nafasi ya kututangulia kuendelea kuweka au kutafiti habari ya wazee wetu waliotutangulia.
Tafiti mbalimbali za kihistoria zimeendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali mkoani Kilimanjaro kwa kushirikisha koo za waliokuwa viongozi wa mila ili kutumia urithi ulioachwa na viongozi hao katika kuinua uchumi wa jamii katika maeneo hayo. Dickson Busegaga, Clouds TV, Moshi.